Ni faida moja ya wokovu.
And we need to walk unto salvation.
Tunafaa kutembea katika wokovu.
We need to walk unto the healing of God.
Tunataka kutembea katika uponyaji wa Mungu.
We need to walk unto the breakthrough in our life.
Tunataka kutembea katika upenyezi katika maisha yetu.
All stagnation in your life, all power of darkness in your life.
Kila kizuizi katika maisha yako, kila nguvu za giza katika maisha yako, inaelewa.
Understand that your body is the temple of Christ.
Ielewe ya kwamba mwili wako ni kanisa la Bwana.
If demon it is in you, if sickness is in you, can you refuse it?
Ya kama mapepo iko ndani mwako, kama kuna magonjwa ndani mwako, hebu ukaikatae, kwa sababu ni kanisa la Bwana.
Because you are the temple of God. Can you say something unto the Lord?
Hebu sema kitu mbele za Bwana.
I am the temple of God.
Mimi ni kanisa la Bwana.
The Spirit of God
Roho wa Bwana
The Spirit of God indwell
indwell me.
akae ndani mwangu
me
Right now,
sasa hivi.
right now.
I refuse all sickness,
I refuse all sickness,
Nakataa kila magonjwa,
all power of darkness,
all power of darkness,
kila nguvu za giza,
all witchcraft,
all witchcraft,
kila mapepo ya wachawi ambaye
which are unlocking my gift
which are unlocking my gift
inafungua kipawa changu
through the Spirit of God.
through the Spirit of God.
kupitia Roho Mtakatifu.
I'm going to see very far.
Ninaenda kuona mbali,
I'm going to see very far.
My vision is coming back.
maono yangu inarudi tena.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
Are you talking in the spirit or just answering through your mouth?
Mnaongea katika roho ama mnaongea katika roho?
Mnajibu midomo.
Mnajibu katika midomo ama mnajibu katika roho wa ndani?
Praise the living God.
Amen.
Amen.
I need a spiritual answer.
Nataka majibu ya kiroho sasa.
A declaration, the answer that you have now decided
Unaamua katika ndani na hiyo jibu la ndani, kuongea kutoka ndani.
to speak it out. Praise the living God.
Amen.
15 minutes is over.
Dakika 15 imeisha.
I want to come with the final thing.
Nakuja na neno la mwisho.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Here the Bible says, you are a temple of God, and the Spirit of God is in you.
Hapa Biblia inasema wewe ni kanisa la Mungu na Roho Mungu ako ndani mwako.
And what is the Spirit?
Na Roho ni nini?
The Spirit is fire.
Roho ni moto.
The Spirit is fire.
Roho ni moto.
Hallelujah.
Amen.
We usually sing in Kiswahili.
Huwa tunaimba katika Kiswahili hivi.
Let me sing a little bit.
Wacha aimbe kidogo.
Praise the living God.
Amen.
Amina.
Are you ready or you are gloomy because the demon is in your life?
We are ready.
Mko tayari ama mnakasirika?
Somebody who is gloomy is possessed with a demon.
Mtu ambaye amekasirika ako na mapepo.
So we need to uproot that demon.
Tunafaa tung'oe huyo pepo kwanza.
If you understand the demon is in you,
Kama unaelewa pepo iko ndani mwako,
welcome and
ukuje na tuweze kukemea hiyo pepo nje, itoke nje.
we rebuke it out. We are in the spirit, we are ready.
Tuko katika roho sasa, tuko tayari kukemea.
Roni mali, Roni mali, Roni mali, Baba sitabadilika. Roni mali, Roni mali, Roni mali, Baba sitabadilika.
Roni mali, Roni mali, Baba sitabadilika.
Kweli Roni mali, Roni mali, Roni mali, Baba sitabadilika.
Roni mali, Roni mali, Baba sitabadilika.
Kweli Roni mali, Roni mali, Roni mali, Baba sitabadilika.
Roni mali, Roni mali,
Kweli Roni moto, Roni moto, Baba sitabadilika.
Roni moto, Roni moto,
Roni moto.
Roni moto, Roni moto, Baba sitabadilika.
Ukiimba moto unashuka. Kweli Roni moto,
Roni moto, Roni moto, Baba sitabadilika.
kweli Roho ni moto.
Roni moto, Roni moto, Baba sitabadilika.
Kweli Roho ni moto.
Roni moto, Roni moto, Baba sitabadilika.
Kweli Roho ni nguvu.
Roni nguvu, Roni nguvu, Baba sitabadilika.
The Spirit of God, when it comes in your life, it starts consuming every power of darkness, every virus of sickness.
Roho wa Mungu wakati nakuja kwa maisha yako inaanza kuyeyusha kila nguvu za giza, kila virusi vya magonjwa.
The Spirit of God consumes it.
Roho wa Bwana anaangamiza yote.
We pray for the fire of anointing
Tunaomba katika Roho wa Mungu iingie katika maisha yako, ingie katika hakika mishipa ya mwili wako, kung'oa kila madhaifu ya magonjwa, kung'oa kila nguvu zote za mapepo na kila magonjwa ya ukoo yako.
to flush out your body, to flush out the vein of the flesh, to uproot every sickness, to uproot every sickness of the devil and the sickness of your tradition. You are now sick, as like your grandfather was sick and grandmother.
Wewe ni mgonjwa kama vile nyanya na babu yako walikuwa wagonjwa.
The sickness which made your father or your mother or your brother to die,
Ugonjwa huo ambaye ilimuua mama nyanya yako bibi yako, na inaingia ndani mwako.
it is moved unto you. You need to accept salvation and start moving unto the benefit of salvation, which is healing unto your body, to rebuke all that sickness of the lineage of your blood.
Unafaa upokee wokovu, uanze kutembea katika faida ya wokovu ambaye ni uponyaji katika mwili wako, kuondoa kila hiyo magonjwa kutokana na hakika mtungo ama mtiririko wa familia yenu.
Praise the living God.
Amen.
Amina.
People are now suffering.
Watu
Right now.
Sisi tunahudumu sasa hivi.
To you now and today.
Leo na ni sasa hivi.
There are several benefits in our life.
Katika maisha yetu mambo mengi tunayoona
It comes from through a gift.
inapitia katika hali ya zawadi, zawadi ya wokovu.
A gift of salvation. And very few Christians, they realize that it is belongs to them.
Na washirika wachache wanaelewa hiyo ni yao.
They realize healing belongs to them.
Wanaelewa uponyaji ni yao. Amen.
Do you want to be sick?
Wewe unataka kuwa mgonjwa kweli?
No.
You like sickness?
No.
Wewe unapenda ugonjwa?
Are you eating sickness?
Wewe unakula ugonjwa?
No.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
Sickness is a bad thing, but healing is a good thing.
Ugonjwa ni kitu kibaya, lakini uponyaji ni kitu kizuri.
Praise the living God.
Amen.
So we call it divine healing.
Sasa hivyo tunaitisha kiunganisho cha uponyaji.
Do you accept that?
Unapokea hiyo?
A divine healing, it is a healing from God.
Kiunganisho cha uponyaji ni uponyaji unaotokana na Mungu.
First Peter, Second Peter chapter number 2 verse 9.
Waraka wa pili wa Petero mlango wake ni wa 3 mstari wa 9.
Okay, there we go.
Hapa tutasoma.
The Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. He is patient that you not wanting anyone to perish, but everyone to come to the repentance.
Waraka wa pili wa Petero 3:9 inasema, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Here, Apostle Petro is now speaking to us.
Hapa ni mtume Petero anasema,
Chapter number 3 and verse 9.
mlango wake ni wa 3 mstari wa 9.
Praise the living God.
Amina.
The Bible says, our God is a unique God.
Biblia inasema Bwana wetu ni Mungu wa kipekee, ni Mungu wa kweli,
Is a true God. Is a God who works swiftly or quickly.
ni Mungu ambaye anatenda ni haraka ama kwa uzuri.
Praise the living God.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says he is not slow
Biblia inasema si Mungu wa pole pole
to act according to the promise.
kutenda vile alivyoahidi.
Our first promise,
Ahadi zetu za kwanza ni wokovu, kwa sababu ni zawadi ya bure.
it is salvation, because it's a free gift. And anybody who receives salvation, we have so many promises.
Na yeyote anayepokea wokovu, kuna ahadi nyingi sana.
He promised to heal our life.
Alituahidi kutuponya na maisha yetu.
He promised to bless our life.
Aliahidi kutubariki maisha yetu.
There is so many promises.
Kuna ahadi nyingi sana.
God promised me he will give me the vehicle and drive.
Mungu alimwahidi atampea gari, ataendesha.
And remember, he told me in 1989.
Nakumbuka alimwambia mwaka wa 1988.
1900. Hey. Praise the living God. That is it.
Amen. Hapo ndio ipo sasa.
And he repeated again in 207.
Na akarudia tena na katika mwaka wa 2000 na
Saba.
He repeated again in the year 2012.
akarudia tena. Akarudia tena katika 2212.
Hallelujah.
Amen.
That is it.
Hapo sasa ndio tunasonga mbele.
We move ahead. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
God promised to give me a vehicle and I don't have right now.
Mungu aliahidi kumpea gari na hana zaidi.
So I cannot turn against God and say, God, you promised me.
Hawezi kugeuka kinyume na Mungu. Aseme Mungu, uliniahidi na hujanipea.
You have not given me. The Bible says God is not slow to fulfill his promises.
Biblia inasema Mungu si mpole kwa kutimiza ahadi zake.
It means the promises of God, it is yes and amen.
Inamaanisha ahadi za Mungu ni ndio na amina.
And the promises of God, it comes on time.
Na ina maneno ya ahadi za Mungu zinakuja kwa wakati.
Kwa wakati uliokubalika.
Amina.
Hallelujah.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
So the promise of God in your life,
Sasa ahadi za Mungu kwa maisha yako sasa inakuja katika wakati
it is now coming at a appointed time.
Yes.
uliokubalika.
Maybe now it is your time.
Pengine wa sasa ni wakati wako, pengine masaa
Maybe next hour it is your time.
Amen.
inayofuata ni wakati wako, Jioni ni wakati wako.
Maybe evening Time. Maybe tomorrow is your time.
Yes.
Jioni ni kesho.
Prepare your heart to
Jiandaa moyo wako
Hallelujah.
receive the promises.
kupokea ahadi za Mungu,
Yes.
Because you are saved,
kwa sababu umeokoka,
Yes.
you are filled with the Holy Ghost.
umejazwa na Roho Mtakatifu.
Right now in the name of Jesus, we release the blood of the Lord to move on our life.
Sasa hivi katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu itembee katika maisha yetu.
Every blockages in your life,
Kila vizuizi katika maisha yako
blocking your promises and the promises of God.
ambayo imefunga baraka zako na ahadi za Mungu, na naongea na moyo wako, naongea na elewa sasa.
I speak to your heart. I speak to your mind. Understand now. I want to rebuke all the blockages of your promises, of which God promised you.
Nataka kukemea kila vizuizi, kila ahadi zako ambaye Mungu amekuahidi, na wewe pia umeahidi kubariki Mungu, uliahidi kupeana kwa nyumba ya Mungu, na hata hujatenda kwa sababu ya nguvu za giza, kwa sababu ya wachawi, kwa sababu ya damu.
And also you promised to bless God. You promised to give unto the house of God. But you have not done it because of magic, because of witchcraft, because of the tradition. We want to break it so that we can move unto the promises of God.
Nataka kuvunja hiyo ili tukasonge kwa ahadi za Mungu.
God is not slow.
Mungu si mpole, yeye hutenda kwa haraka.
You shall act quickly. If you want to quicken God to act on your life, can you open your heart and say, yes, I'm here, I'm ready.
Ukitaka kumharakisha Mungu atende katika maisha yako, fungua moyo wako na ukasema, ndio Baba, niko hapa tayari, Silalamiki, silalamiki mbele zako.
I'm not lamenting. I'm not lamenting unto you. Here I am in the church.
Hapa niko kanisani, niko tayari kupokea, niko tayari kusonga katika upako wa Mungu na katika nguvu za Roho Mtakatifu.
I'm ready to receive. I'm ready to move in the anointing of God and in the power of the Holy Spirit. Are you ready now?
Uko tayari sasa?
Are you ready now?
Uko tayari sasa?
We want to speak to magic.
Nataka kuongea na nguvu za giza, nataka kuongea kwa wachawi,
You want to speak to witchcraft. We want to speak against them.
nataka kuongea kinyume nao.
Every blockages in the spirit and in the body, in your spiritual eyes, your eyes are not seeing.
Kila vifungo katika roho na katika mwili, katika macho ya kiroho, macho yako haioni sasa, biashara yako haitembei, matendo yako haitembei kwa sababu ya vizuizi.
Your business is not flowing. Your land is not fruitful because of the blockages. Here is the promise of God.
Hapa kuna ahadi za Mungu, anaenda kutimiza katika mashamba yako, katika macho ya kiroho, katika mazingira ya kiroho, anaenda kuenda kufungua hiyo, anaenda
He is going to fulfill in your land, in your spiritual eyes, in your spiritual gifts. He is unlocking, opening, opening, opening,
Yes.
kufungua, anaenda
opening, opening.
Yes.
kufungua jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Welcome the fire of God. Welcome the healing of God.
Anakaribisha Roho Mtakatifu, anakaribisha uponyaji wa Mungu
Yes.
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Hallelujah. Is somebody there?
Haleluya. Kuna mtu hapo unasikia?
Are you listening? Some people are now sick.
Watu wengine ni wagonjwa,
Some people are being witched.
wengine wamerogwa.
Why? Why?
Wepea hapo penye uko.
Why? Why? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu dhambi.
Because of sin. Sin opened the door of Satan
Dhambi inafungua mlango wa shetani katika maisha yako.
in your life. Door opens the door. Satan opens, I mean, sin opens the door.
Dhambi inafungua mlango wa shetani.
You know, I'm seeing vision.
Ninaona maono.
That is why I'm trying to be confused.
Anaona maono sasa, ndio sababu unajikuta anataka kutaja shetani, anataja huyo shetani ambaye anamuona.
Praise the living God.
Amen.
God is revealing the secret.
Mungu anafunua siri fulani.
The Lord is trying to show me a picture
Mungu anajaribu kumwonyesha picha
of all people who are against you.
watu ambao wako kinyume na wewe, kila nguvu za giza ambayo inakufuata.
All magic which is following you. You need to launch unto the Spirit.
Inafaa uingie katika roho,
You need to intercess, to intercede unto your life.
inafaa ukaombe sana, ukaiombe sana kwa maisha yako, kwa sababu wanamtembeleo wa giza unakuwa.
Because the operation is now. We want to send the Spirit of God
Tunataka kutuma roho wa Mungu nyuma,
back to your background to destroy all magic, every connection of the devil, all the connection of the devil.
nyuma kwa madhabahu yenu, kuharibu kila nguvu za giza, kila miunganisho vya shetani,